Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, katika mwendelezo wa tafsiri ya Qur'an tupo ndani ya Suratul Humaza. Suratul Humazati Makia, sura hii imeteremka katika mji wa Maka mtukufu. Aya zake ziko 9. Sasa tuitafsiri sura hii. Wailuli kulli humazatin lumaza, adhabu kali kwa kila humaza, sawa. Alladhi yaghtabu nnasa, humaza ni mtu anayewasengenya watu. Kwa hiyo adhabu kali ataipata kila msengenyaji wa watu. Lumaza ni mtu anayewaaibisha watu, ndiyo allumaza, anayewaaibisha watu majambo yao. Yani yeye yupo kwa ajili ya kutazama kasoro za watu tu, kisha awafedheheshe watu, awaaibishe kwa kasoro zao. Kwa hiyo adhabu kali likuli, kwa kila humaza, yule anayekaa kuwasengenya watu, sawa. Allumaza, yule anayewaaibisha watu. Wote hawa watu wawili, kwa kila mmoja mwenye sifa ambayo yastahiki naye, basi kuna adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa. Wailuli ay adhabun shadidun wa hilak, adhabu kali inayoangamiza, wadimaru, na inayodidimiza, inayobomotoa kabisa kwa kila mwenye kuyafanya haya. Sasa alladhi wailul likulli humazatin lumaza, alladhi, mtu huyu ni mtu gani? Jamaa malan, aliyekusanya mali nyingi za kutosha, waaddada, sawa, na kisha akawa anazihesabu. Addada ni nyingi, kwamba mimi nina gari, mimi nina nyumba, mimi na mashamba, ndo addada, mimi nina miradi. Kullan wakadha wakadha, jamaa malan wa addada, kisha akazihesabu. Ay alladhi jamaa malan kathiran wa ahsa, akadhibiti zangu hizi, magari yale yangu yale, si zangu hizi, si changu kile, si langu lile. Sasa langu langu, changu changu, sawa. Huyo ndo addada, alladhi jamaa malan wa addada, adhabu kali inamsubiria. Ndo ile hafidhun ala adadihi lialla yanqusa famanaahu min alkhairati, ambaye amehifadhi idadi alivyonavyo katika mali mbalimbali ili aone kwamba vipungui. Kuwa na nyumba basi zinaongezeka, si kupungua. Sasa wakati huo yeye atatoa vipi ilhali anaona kama akitoa anapunguza? Ndo famanaahu min alkhairati, akazuilia, misitoi kwenye khairi aina yoyote, nitapunguza. Ndo adada, adhabu kali. Ndo ahsa. Alimamu Tabarani anatuambia ni mtu aliyehisabu mali zake adada yake, walam yanfiquhu fi sabilillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sawa, ameweka kizibo kabisa na machoni kapiga tinted isiyotazama shida za watu, wala hataki kusikia chochote katika wale wenye matahini mbalimbali. Ayahsabu, hivi anadhani, anahesabu. Mwenyezi Mungu anasema anna malahu akhlada, mali zake zitabaki. Huyu yeye anajua hivyo. Yadhunnu hadha aljahil, mpumbavu kama huyu anaweza kudhani kwamba sawa, labda lifarati ghaflatihi, kwa sababu ya kughafilika kuliko zidi, asiyejitambua kwamba anna malahu sayatrukuhu mukhalladan au mukhlad, mali hizi zitambakiza akiwepo tu maisha yote. Sawa, fi dunia la yamutu, duniani asife, hamna kitu kama hicho.
Sasa kalla, usijali, sawa. Kwa hiyo aache mara moja kufanya haya na sidhani hayo, kalla, sivyo kama ambavyo anaweza kadhani. La yumbadhanna fil hutama, sawa, kwa maana la yatarahanna fi nari, tutamtupia sisi kwenye moto wa Jahannam. La yumbadhanna fil hutama, tutamtupia katika moto wa Jahannam, moto ambao unawatamani watu kuliko kawaida, ndio alhutama. Wama yulqa fiha wataltahibuhu, hakuna aliyetupiwa humo akabaki salama, ndio alhutama. Mfahamu hutama, moto huyu. Ma adraka malhutama, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wewe unadhani kitu gani kitakuonyesha huu ndio moto wa hutama? Madraka malhutama, wewe unadhani kitu gani sawa kitakachokuonyesha huo ni moto wa hutama? Narullahi almuqada, ay narullah almusa'aran bi amri, moto wa Mwenyezi Mungu unaofanya majambo yake kwa amri ya Mwenyezi Mungu, unaounguza, ongeza spidi na nini kwa amri ya Mwenyezi Mungu katika kuunguza, wa iradati na matakwa yake, sawa. Huu unaitwa laysat kasairi niran, si kama mioto mingine. Fa innaha la tukhmadu abadan, huo moto haujawahi kupoa au kuzimika, hautozimika maisha yote. Narullahi almuqada allati tattali'u ala alafida, moto ambao ndio unaounguza sehemu za kifuani hapa. Na mtu akishaunguzwa kifuani anaponaje? Unaweza ukaungua mguu ukapona, kichwa ukapona, lakini ukichomwa kifuani ndio naru allati tattali'u ala alafida, moto ambao wenyewe unadili, yani unalamba kifua tu. Allati yablughu, sawa, almaha wa waj'aha ila alqulubi, ambao unafika yale maumivu yake, mapasuko yake, machomo yake ni kwenye nyoyo tu. Fatahariquha, kisha unaunguza kifua. Sasa khassa Mwenyezi Mungu al-afidata amehusisha kifua, lianna al-alama, kwa sababu maumivu, idha sara ila al-fuadi mata sahib, yakifika kifuani ule mwenye kuchomwa lazima afe. Ndio maana akasema allati tataliu ala al-afida, kifuani tu, wenye wanapiga kifuani vibaya kuliko kawaida. Oho. Fi amadin innaha alayhim musada, hakika moto huo sawa ni wenye kufunikwa juu, kwa maana mutbiqatun mughallaqa alayhim, unafunikwa na unatiwa sildi juu. Ukishaingizwa humo ndani muhusika, huku hakuna kutoka juu, panafunikwa kama vile unavyoona, sawa. Unadumbukizwa kwenye shimo fulani hivi au kwenye pipa shaba, afu unafunikwa juu, ndio innaha alaihim musada. Sasa fi amadin mumaddada, Lakini bado mauthuquna fi salasili wa aghlal, watakuwa ni wenye kufungwa na minyororo, lakini pia na pingu mbalimbali umo umo, tashuddu biha aidihim wa arjulihim, watafungwa miguu yao na mikono yao, wabaki humo ndani. Kumbuka anayezungumzwa pale, kulli humazatil lumaza alladhi jamaa malan wa adada. Kwa hiyo kama ni mimi na wewe tujitahadhari sana na mambo haya.